Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1, na turudilie taarifa kuu. Aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, aliyekuwa msaidizi wake Michael Oyamo pamoja na Caspal Obiero wamepatikana na hatia ya mauaji ya Sharon Otieno aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo mwezi Septemba mwaka 2018. Akitoa kauli yake mapema leo, jaji wa mahakama kuu Cecilia Githua aliamua kuwa ushahidi uliowasilishwa ulitosha kuwahusisha watatu hao na mauaji ya Sharon. Jaji huyo alisema Obado ndiye aliyenufaika na njama ya mauaji hayo kwa ajili ya kulinda hadhi yake. Ruth Wamboi na taarifa hiyo.
Takriban miaka 8 baada ya kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno na mwanzo wa kesi ya kuwatambua wauaji wake, mahakama ya Milimani jijini Nairobi ilijaa huku jamaa za marehemu Sharon pamoja na jamaa na marafiki wa washukiwa wakiwasili kusikiliza uamuzi wa mwisho wa kesi hiyo. Kifo cha Sharon kilichogonga vichwa vya habari kilivutia idadi kubwa ya watu waliokuwa na hamu ya kutaka kujua uamuzi wake, hali hiyo ikilazimu mahakama kutafuta ukumbi mbadala ili watu waliohudhuria kesi hiyo waweze kuifuatilia kwenye runinga. Na baada ya kujishughulisha na masuala ya kesi hiyo mchana kutwa, Jaji Cecilia Githua alikivunja kimya chake.
Participation, premeditation, and intention to execute their common intention.
Na kutokana na kauli yake ilionekana kana kwamba kauli hiyo ilikuwa sawa na msumari wa mwisho kugongelewa.
The accused persons with malice aforethought unlawfully caused the death of Sharon at the material time.
Katika uamuzi wake, Jaji Githua alisema kwamba Obado alipojitolea kumpa marehemu Sharon Otieno shilingi 30,000 ili kuiavya mimba hiyo ilikuwa ishara ya hatari. Jaji Githua aidha alisema kwamba Obado alisaidiwa na katibu muktasi ambaye alikuwa kama mpatanishi baina yake na Sharon, hali ilionyesha kumpa kwamba alikuwa na njama fiche.
And the other three calls were made on 3rd September 2018. The third accused call to the first accused was made on the following day, that is on 4th September at 7:31 p.m.
Michael Oyamo alipatikana na hatia ya kusafirisha wauaji pamoja na kumshawishi Sharon kuandamana naye hadi hoteli ya Gracia kukutana nao.
There is no escape from the conclusion that the accused persons, jointly with others not before the court, committed the offense charged.
Jaji Githua alimpata Caspal Obiero aliyekuwa katika mpango huo kwa kuwa gari la mkewe lilitumika kusafirisha Sharon hadi mahali alipokutana na mauti yake.
It is therefore my finding that the prosecution has proved its case against the first, the second, and the third accused persons beyond any reasonable doubt. I consequently find each accused person guilty of the offense of murder, contrary to section 203 of the Penal Code, as charged in count 1. Each accused is accordingly convicted under section 322 of the Criminal Procedure Code.
Baada ya takriban mwongo mmoja hivi sasa, hatimaye familia ya Sharon Beryl Otieno imeridhika kupata haki, huku aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado na wenzake wawili wakielekea gerezani wakisubiri hukumu. Ruth Wamboi nikiripoti kutoka mahakama ya Milimani.